Kuaminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi.
Amen. Amen. Asante sana ndugu msomaji.
Amen.
Mpenzi msikilizaji, neno hili linazungumza kwa habari ya watu waliokwisha ingia kwenye ufalme wa Mungu, ya kwamba wapenzi mliokwisha kumwamini Kristo. Neno hili linaonyesha Paul anazungumza na watu ambao tayari wamekwisha ingia kwenye ufalme wa Mungu. Maanake ukisha kuwa raia katika ufalme wa Mungu, tayari unakuwa na sifa, unakuwa na haki za kujibiwa maombi. Na sasa ninaomba nikuonye kitu kimoja, mpenzi msikilizaji. Kuna kitu kimoja shetani anakitumia kuharibu maisha yako ya imani. Unapomwamini Yesu, unapokuwa mwana ufalme, kuna tofauti ya mtu ambaye hajaingia katika ufalme, hajazaliwa mara pili, hajamwamini Kristo na mtu ambaye amemwamini Kristo. Yaani kuamini Kristo haimaanishi ndio shida zinaisha au haimaanishi ndio hutopata matatizo, na wala haimaanishi kwamba hayo matatizo ambayo uko nayo ni kwa sababu ya dhambi zako au kwa sababu Mungu hakujibu au hasikii maombi yako. Mpenzi msikilizaji, naomba ufuatishe ili andiko Warumi 5:1-5. Paul anajaribu kuzungumza tu, si kwamba mfurahi kwa sababu tu ya mazuri, bali hata katika dhiki, taabu na shida. Maana yake ni kwamba sio kwamba unapokuwa na magonjwa una pepo au una mizimu au umefungwa na vifungo vya nguvu za giza. Hapana. Pamoja na kumwamini Kristo, pamoja na kumtegemea Mungu, bado unakuwa uko na majaribu, uko unajaribiwa ili kupima imani uliyopo nayo. Na mpenzi msikilizaji, nilikuwa napenda niseme na wewe kwa habari ya kitu hiki ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu vinginevyo unaweza ukachanganyikiwa sana kwamba kwa nini nimeombewa lakini shida ziishi? Kwa nini nimeomba sana, nimefunga lakini matatizo hayaishi? Maana yake ni kwamba unatakiwa uelewe kwamba hiyo haimaanishi hutojaribiwa namna, lakini pamoja na kwamba serikali yoyote duniani, hakuna serikali inayompelekea mwananchi chakula nyumbani. Ni kwamba wao wanasimamia uwezaji ufahamu. Hakuna mtu anayeenda wizara ya kilimo kwenda kuulizia mambo ya umeme. Mambo ya umeme yako wizara ya nishati. Hakuna mtu anayeenda wizara ya maji anakwenda kuulizia mambo yanayohusiana na mbuga za wanyama. Unajua, kama mwananchi ni lazima utambue kuwa serikali yako inatoa fursa zipi uzitumie. Kwa hiyo Wakristo wengi hawaelewi fursa zilizopo kwa Yesu, na ndio maana wanaingia kwa wakati mgumu. Unajua ni sawa na mtu anaenda kutoa malalamiko au kesi yake na nje ya mahakama, ni nje ya taratibu ambazo ni vyombo vinavyohusika na sheria na ni vyombo vinavyohusika na utoaji wa haki zako. Hauwezi ukaenda wizara ya maji ukaulizie mambo ya umeme. Unajua mpenzi msikilizaji, tatizo kubwa ambalo shetani analitumia kwetu ni kwa sababu hatujui Mungu kama mfalme na fursa zipi ameziachilia. Kwa hiyo ndio maana watu wanatazama zile changamoto. Usitazame changamoto kudhani Mungu ajibu maombi yako. Tazama concept nzima ya Mungu ni kwamba wewe ukisha join kwenye ufalme wake tayari unakuwa na haki ya kujibiwa na kutunzwa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, ili ujue unajibiwa maombi yako, ni muhimu kwanza kufahamu kuwa Mungu hafanyi kitu kwako kwa ajili yako ili ujisikie vizuri tu peke yake. Isipokuwa Mungu anakuponya ili alinde jina lake. Moja ya kitu ambacho unapaswa uelewe mpenzi msikilizaji ni kwa mfano serikali yoyote, ni kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa serikali, Mungu ndiye mwanzilishi wa falme. Maana yake mamlaka zote unazoziona kwenye dunia chanzo chake ni Mungu, unanielewa? Maana yake ni kwamba lazima uwe na ufahamu huu hapa kwamba serikali yoyote ipo kwa ajili ya kulinda sifa. Na ndio maana wanajaribu kudhibiti hawa watu wanaojaribu kuongea ovyo kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Mungu pia anazo taratibu na kanuni ambazo zinatunza heshima yake. Kwa mfano, unapoona serikali inakuhakikishia sukari ipo kwenye jamii yako uliopo, maji safi yanatoka, una huduma ya umeme, kuna mazingira mazuri kwenye hospitali unazoenda kutibiwa, serikali husika inafanya hivyo sio kwa ajili yako peke yako ujisikie vizuri, ni kwa ajili ya serikali yenyewe.
Ili iweze kulinda heshima yake. Unatakiwa ufahamu kwamba mamlaka yoyote ina taratibu na sheria zake. Nataka uelewe ni jinsi gani utajua umejibiwa maombi. Ni jinsi gani utaamini kuwa Bwana amekujibu. Sio kwamba umelia sana siku hiyo au umeona shida zimekuwa nyingi sana na au mhubiri amechangamka sana siku hiyo au siku hiyo mmepiga mapambio sana, mmetoa jasho ndio ukajua leo ibada Mungu ameisikia maombi au hapana. Mungu hajibu maombi au hashawishiwi kwa sababu mnaimba, hashawishiki kujibu maombi kwa sababu umefunga au kwa sababu uko katika muonekano wa huruma au unatia huruma. Mungu ana taratibu zake za kujibu. Na hata tu katika serikali zetu kuna njia za kujibiwa. Kuna barua yenyewe inakuwa official, kunakuwa na mihuri, kunakuwa na signature. Unajua picha ya serikali za dunia ndio picha ya Mungu. Kwa sababu hiyo, mpenzi msikilizaji, nilitaka nikuambie kitu hiki hapa kwamba kujibiwa na Mungu maombi sio kwa sababu umeomba sana, umelia, umepanda mlima. Kujibiwa Mungu maombi ni taratibu ambazo Mungu ameziweka na ambapo wewe unahitaji ufahamu huo. Ukishafahamu kuwa wewe ni nani, umetoka wapi na kwa nini uko hapa duniani na unatakiwa ufanye nini hapa duniani na baada ya hapa duniani unaenda wapi, manake utafanikiwa kuelewa hiki ninachoongea. Maana yake ni kwamba Mungu anataka wewe ufahamu, utambue uthamani wako, uelewe umuhimu wako, uelewe kwa nini uliumbwa, kusudi la Mungu kukuweka hii dunia ni nini. Na nikasema last week kwamba Mungu alikukusudia ili uweze kustawi. Na ndio lengo la Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka ufahamu ili ushirikiane naye jinsi ya kukabiliana na haya majanga. Unajua tatizo linakuja wapi? Kwamba mtu anapopitia shida, anapopitia matatizo, anamtupia lawama Mungu. Mungu hakusudii matatizo, naelewa. Matatizo yanaletwa na nani? Na adui shetani. Wewe unachotakiwa ni uelewe, hata katika serikali za dunia hauwezi ukaenda, hata maandamano yana taratibu, unaelewa mpendwa. Huwezi ukaenda ofisi ya mwenye kuhusika unatukana, utaenda jela. Ni lazima uwe na adabu kwa sababu wale watu wako serious, ni serikali. Mungu hawezi kufurahi unapoanza kumvunjia heshima, unapoanza kuzungumza Mungu umeniacha, bora nife, wengine wanajaribu kujiua. Unajua hayo matatizo sio kwa sababu Mungu ameyataka yawe kwako. Ni kwa sababu pengine hujui au ni kwa sababu ya madhaifu fulani uliyoyahusisha. Kwa sababu mtu anaingia kwenye shida kwa sababu ya maamuzi yake mwenyewe. Na nataka nikukumbushe kitu kimoja. Mungu ni wa rehema na anakupa nafasi ukielewa kwamba unatakiwa uelewe hivi, Mungu anafanya uponyaji kwako ili kulinda jina lake mwenyewe. Unajua, ngoja nikwambie, ukinunua bidhaa yoyote sehemu yoyote, lazima wakupe kitabu kwenye ile bidhaa, labda kwenye fridge umenunua, ndani ya ile box kuna manual book, au kwenye TV ndani ya ile box kuna manual book. Maana yake product ile imeandaliwa na kiwanda husika au na kampuni husika kwa matumizi yako, na kile kitabu wanakupa wewe ili uweze kufanyaje, kufata maelekezo ya utumiaji wa hiyo bidhaa ulionunua. Sasa sio kwamba wamekupenda sana, hapana, wanakupa manual book kwa sababu wanalinda heshima ya jina la bidhaa yao ili wasije wakaingia kwenye matatizo ya kama wanatoa bidhaa feki. Kwa ndio maana wanakuandikia maelekezo. Na hata ukifata zile maelekezo anazo Mungu ametoa manual book ambayo ni Bible. Unajua wewe ni product ya Mungu. Wewe na mimi ni product ya Mungu. Wewe na mimi ni bidhaa ya Mungu. Na maana yake Mungu ametoa kitabu kitakatifu ili uweze kusoma uelewe ni jinsi gani wewe unatakiwa utumie hiyo bidhaa, yani unapaswa utumieje maisha yako, utumieje baraka zako. Sasa ikitokea kwamba unanunua bidhaa, labda umenunua TV ya 500,000, wanakupa na guarantee, ni warranty ile, wanakwambia tutaifix wenyewe kama imeleta shida kabla ya nini? Kabla ya muda ambao wamekupa uhakika kwamba hii bidhaa ni imara. Unajua mpendwa, anakuambia vitu vya kawaida na mifano ya kibinadamu, lakini ni neno zito sana ukiliweka kwenye utekelezaji. Mimi ndio maisha ninayoishi na ndio maana sijuti kuwa pastor, kwa sababu most of pastors Morogoro wamechoka sana, kwa sababu wanadhani Mungu anafanya vitu kwa wei yao. Mungu anafanya vitu kwa wei yake mwenyewe. Yaani Mungu anamwambia Adam, ukila hilo tunda utakufa, afu hakuelezea.
Sasa maana yake Mungu alikuwa anatoa maelekezo kwa bidhaa yake ambayo ni Adam, baba yetu. Na sasa Adam siku amekula akajiona yuko uchi, ndo akatambua. Sasa Mungu anachotaka wewe uelewe kabisa ya kwamba anakutendea mema sio ili ufurahi, na ndio maana Mungu hawezi kukupa mambo mazuri uende ukajiachie na starehe na wamalaya. Mungu hayuko vile. Mungu anahitaji akupe baraka, akupe afya njema ili ukafanye mambo mazuri. Sasa unajua, nataka nikwambie mpenzi msikilizaji, utajuaje Mungu anajibu maombi yako? Ni uwe na ufahamu kamili wa Mungu. Na ndio maana katika Mathayo 18:20, Mathayo 28:18, naomba usome mtumishi wa Mungu. Kuna neno hapa Yesu analisema ni kama tahadhari, ni kama Yesu anajaribu kuonyesha
Mathayo 18:20.
Mathayo 28:18. Yesu anajaribu kuonyesha ufahamu wa Mungu ambaye ni baba yetu pia.
Anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Unaona kwamba Yesu anajaribu kutoa angalizo kwamba hawa watu msiwafanye washirika wenu kama hamtawafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Maanake kanisa la leo au waumini wa leo wana shida kubwa ya kuelewa Mungu aliyemwamini. Wanakiri kumpenda Bwana Yesu lakini hawamuelewi. Unajua, nataka nikwambie ukweli, watu wengi hawamuelewi Mungu japo wanamsema Mungu sana. Yaani ni kama vile Mungu pia hawaelewi kwa sababu ni nini namaanisha? Ni kama rais wa nchi yetu ni maarufu au rais yoyote ni maarufu, lakini unaweza ukamjua rais kwa kuwa unamuona na kumsikia kwenye vyombo vya habari au mapicha, lakini hujawahi kukutana naye, hakujui na wewe mwenyewe hujawahi muona. Na najaribu kutoa huu mfano kwa sababu watu wengi wanakiri kumpenda Mungu lakini hawamjui. Na hii ndio fursa ambayo shetani anaitumia kuharibu maisha ya watu. Kuharibu. Ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari ule wa 4, Biblia inazungumza shetani kama mungu wa ulimwengu huu amepofusha fahamu za watu ili wasijue. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia, shetani anatumia ujanja ujanja kukufanya wewe usielewe haki zako kwa Mungu, na ndio maana unaweza ukamkufuru Mungu, ukatamka maneno mabaya, ukatamka kukata tamaa, ukatamka laana, na kumbe Mungu hakukusudia hayo mabaya. Sasa maana yangu ni nini? Maana yangu ni vizuri ukaelewa kwamba Mungu anataka ufahamu huu uwe kwako ili uweze kutembea kwa imani ukimshangilia yeye katika wokovu uliokuwepo nao. Nakupa mfano mmoja. Katika kitabu cha Luka kuna stori ya mtu mmoja alikuwa mtumishi wa Mungu anaitwa Zakaria. Alikuwa amemuoa mwanamke mmoja anaitwa Elizabeti. Biblia inasema Zakaria na Elizabeti wameoana toka vijana, lakini mpaka wanazeeka hawajazaa. Lakini Biblia inawasifu kwamba hawa. Sasa wewe pia unatakiwa uelewe, haijalishi umekaa kwenye hiyo shida muda gani, umekaa kwenye hilo tatizo kwa umri gani, na usimtukane Mungu wala usimwazie upumbavu. Na mnakumbuka Ayubu alielewa haya mambo. Ndio maana Ayubu aliogopa kuongea lawama mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaelewa Mungu si mtu. Mungu anaongea kila ambacho anatimiza na anatimiza kila ambacho ameongea. Na nakupa mfano huu kwa ukweli kabisa uelewe kabisa ya kwamba moja ya ufahamu utakaokusaidia kukaa na imani yako bila kuteteleka ni uheshimu neno alilosema Mungu. Amesema sitakuacha. Maanake uheshimu, haijalishi unapitia kwenye wakati gani. Na lazima uheshimu kila alichosema Mungu, kwa sababu Mungu sio mpumbavu. Na Biblia inasema umwendeapo Mungu uamini, uwe na uhakika yeye hutoa thawabu. Sasa unajua mpenzi msikilizaji, mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kila hatua, kwa sababu Ninaamini yeye ni mzuri tu kwangu, hata kama sielewi na hata kama anapitia changamoto gani. Kwa nini? Kwa sababu nina uhakika yeye hawezi juta, alichosema ndivyo kilivyo, na kwa sababu mimi ni bidhaa yake, nimeumbwa kwa uwezo na nguvu zake, na ninaishi kwenye dunia yake na nitarudi kwake. Kwa hiyo sina namna ya kufanya nikaweza kuonyesha kana kwamba na maisha yangu mwenyewe. Maisha yako sio yako mwenyewe, na huwezi kufanya chochote bila Mungu. Na mpenzi msikilizaji, nilikupromise kwamba sintaongea muda mrefu. Nataka nipokee simu yako nikushauri kwa huu muda uliobaki. Naweza nikakuombea hata kidogo, lakini ninaamini kwa huu muda hatutaweza ongea sana, lakini kuna mawasiliano hapa ambayo ndugu mtangazaji Neema Abduli, mtangazaji wetu leo, atakuruhusu kwa namba kunipigia simu niongee na wewe, lakini mimi pia nitakuruhusu na yeye pia atakuruhusu kutuma message kwenye namba ya 0759145828. Hiyo utaitumia message na nitakuombea. Na ndugu mtangazaji Neema Abdul, karibu.
Naam.
Mimi nitaka kidogo niweke msingi wa maombi yetu. Karibu sana.
Na msikilizaji, kwa muda huu basi umepewa fursa ya kupiga simu moja kwa moja kupitia nambari ya simu ya mkononi ambayo ni 0652 76 70 10, 0652 76 70 10. Piga simu yako moja kwa moja, mtumishi wa Mungu atakwenda kuongea na wewe na atakwenda kukusikia kama una chochote kile au unahitaji maombi, unahitaji maombezi, unasumbuliwa na shida yoyote, basi nafasi ni ya kwako kupitia 0652 76 70 10.
Amuru nguvu ya uponyaji juu yako kwa jina la Yesu Kristo, na uwe mzima. Natangaza kwa imani, mapepo na kila nguvu za vifungo vikuachie katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha ya Happy kwa jina la Yesu. Achia nafsi yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hauna nafasi ya kumtesa dada huyu. Natangaza ukamilifu na uzima kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen Happy.
Amen.
Ninaomba Happy utanitumia message ya hitaji lako kwenye namba hiyo 0759 14 58 28.